Mbuzi na ng'ombe wamekuwa rasilimali kubwa kwa jamii ya Wamaasai katika kaunti ya Kajiado, lakini sasa kitega uchumi chao kinakabiliwa na hali ngumu. Yote hayo kwa sababu ya ukame ambao athari zake ni mimea na nyasi kukauka, hivyo kuwakosesha mifugo hao chakula. Na ingawa hali inaonekana kuwafaa mbuzi, wao pia huenda wasiwe salama iwapo ukame utazidi.
Mvua wa kwanza na wa pili hatukupata, so kiangazi iko juu zaidi hapa kwetu, na ile mvua tulipata kidogo rasharasha kati za mwisho mwisho, tulipata watu wengi sana kutoka sehemu za Kajiado, Matapato, Kangere, Daraja kutoka, walihamia wote huko kutoka sehemu za Matapato wote, ng'ombe zao zote zilikuwa pande hii na wakamaliza kabisa, ikawa hakuna nyasi hata kidogo. Kwa hiyo kusema ukweli, sasa hivi tuko na hatari kubwa sana.
Ni kutokana na hali ndipo wafugaji kutoka Kajiado wanatoa ombi kwa shirika la huduma kwa wanyama pori nchini KWS kuwapa ruhusa ya kuwalisha mifugo hao katika mbuga za wanyama. Kadhalika, wafugaji hao wanaiomba kampuni ya Kenya Meat Commission kuwaondolea masaibu ya kusaka soko kwa mifugo wao na badala yake kuunda vituo maalum vya kununua mifugo vijijini. Naibu wa gavana wa kaunti ya Kajiado Paul Ntiati amesema serikali ya kaunti imeanzisha mazungumzo na KWS kwa kusudi la kuwasaidia wafugaji hao. Shadrack Miti, QTV.